Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wakiwa na kampeni yao ya WIDA wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 katika uwanja wa taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam na kutinga katika hatua ya makundi katika michuano ile ya CAF Champions League. Hii ni habari njema kwa Tanzania, ni furaha kweli kweli kwa Tanzania baada ya ushindi huo mnono kabisa baada ya kutandikwa goli 1-0 huko nchini Zimbabwe, na leo wakionyesha kiwango kizuri dhidi ya Platnums ambao walionyesha mchezo mzuri kabisa katika uwanja wa taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba inaingia kwa mara ya pili mfululizo baada ya mwaka jana kutolewa na timu hii ya UD Songo ya nchini Msumbiji. Sasa imeweza kutinga katika hatua ya makundi ya michuano hiyo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba inaandika historia ya Tanzania kwa timu ya kwanza kabisa kufanya hivyo mara mbili mfululizo kwa miaka karibuni hivi na kuiandikia Tanzania historia nzuri kabisa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba sasa inaenda kuvuna mabilioni huko katika michuano hiyo ya CAF Champions League kama ilivyokuwa imefanya hapo awali. Hii ni habari njema kabisa kwa Watanzania, kwani Simba inavyofanya vizuri tukapata namba nyingine ya timu zingine ambazo zitashiriki michuano hiyo ya klabu bingwa na ile ya shirikisho hapo msimu unaokuja. Magoli ya Simba Sports Club yalifungwa kwa penalti na Erasto Nyoni mnamo dakika 39 kipindi cha kwanza, na lile la pili likifungwa naye Shomari Kapombe mnamo kipindi cha pili, na John Raphael Bocco nahodha akiingia kipindi cha pili dakika za mwisho kabisa dakika 90 akifungia Simba Sports Club goli la tatu na la ushindi ambalo limeweza kuihakikisha Simba ushindi, ambapo Platnums walikuwa wakipambana kutafuta walau goli la kusawazisha ili kuweza kulevo mambo na kuweza kwenda katika mikwaju ile ya penalti, lakini hata hivyo mambo yaliweza kushindikana, kwani wekundu wa Msimbazi wameweza kuunguruma kweli kweli katika uwanja huo wa taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.